Ninatamani kuirudisha Tanga ya viwanda kama ilivyokuwa huko nyuma. Hili ndiyo tamanio langu kubwa. Na mnapozunguka Tanga mnaweza kuona hatua zimeanza kuchukuliwa. Kuna viwanda aidha vinafanyiwa utanuzi au vipya. Kuna maeneo mnaona tu majengo yanakuja. Ahadi yangu kwenu ni kulegeza masharti na kufanya masharti ya uwekezaji yawe mazuri zaidi ili wawekezaji waweze kuja kwa wingi zaidi. Hiyo ndiyo Tanga ninayotaka, ninayoitamani kuirudisha ili vijana wetu wote wapate ajira na Tanga kusiwe na watu wanazubaa kwenye vijiwe kunywa kahawa na kupiga majungu. Hapana. Lakini la pili, naitamani Tanga ambayo itakuwa na utalii wa fukwe, historia na utamaduni. Tanga hii kwa maumbile yake ni kivutio tosha cha utalii. Fukwe zake, milima na miinuko yake, lakini pia utajiri wake wa kihistoria kwa kuzingatia hulka na asili ya ukarimu wa watu wa Tanga. Naamini Tanga inaweza kuwa kituo kikubwa cha utalii wa fukwe, utalii wa historia, kwa sababu kuna mapango ya Amboni, magofu ya Pangani, lakini pia misikiti ya kale, watu mashuhuri kama Shaaban Robert na utalii wa kiutamaduni vile vile. Kwa hiyo Tanga mkijipanga vizuri inaweza ikawa kituo kikubwa cha utalii. Ili ndoto hii itimie, ni lazima watu wa Tanga muwe tayari kuifanyia kazi. Ni lazima muendelee kuwa wamoja baina ya chama na serikali, na wote mzungumze lugha moja. Kwa upande wa wananchi, changamkieni fursa zitokanazo na ndoto hii. Kwa mfano, bandari zipo fursa mbalimbali ikiwemo uwakala wa forodha. Jifunzeni taratibu na vigezo vya kuwa wakala wa forodha bandarini ili mnufaike na fursa hii. Haipendezi tunatanua fursa za kiuchumi, watu watoke mikoa mingine waje wafaidike na fursa hizo. Tanga, jipangeni vizuri. Kwa upande wa utalii, jifunzeni taaluma zinazohusiana na uongezaji au uongozaji wa utalii, lakini pia fungueni makampuni ya utalii. Jenga VETA hizi zikasaidie kufundisha vijana amali zilizoko katika wilaya zao. Lakini pia tumejenga chuo cha amali cha mkoa Tanga, nacho kiende kikafundishe watu au vijana katika zile sekta ambazo ni fursa kwa hapa Tanga. Lakini pamoja na hayo, na wazazi wenzangu pamoja na serikali, simamieni vijana wetu waweze kujiepusha na mtego mbaya wa matumizi ya dawa za kulevya. Tukiwa na vijana wa aina hii, fursa tunazozileta hapa hazitasaidia mkoa wa Tanga bali zitasaidia mikoa mingine. Ndugu zangu Wanatanga, nihitimishe kwa kuwashukuru tena kwa upendo wenu, kwa mapokezi yenu na kwa bashasha kila nilipopita. Nahitimisha ziara yangu nikiwa na deni kubwa la kuwalipa kwa upendo, ukarimu na imani kubwa mlionionyesha kwangu na kwa serikali yenu. Naondoka Tanga nikiwa na ari kubwa ya kuendelea kuwatumikia Watanzania kwa bidii na maarifa zaidi. Ndugu zangu, nimewaeleza kwa kifupi maono yangu ya Tanga ijayo. Tanga ninayoiwaza ni Tanga ya viwanda, Tanga iliyofunguka kiutalii, Tanga yenye uzalishaji zaidi mashambani na viwandani, na Tanga iliyofunguka kwa kuunganishwa na njia za usafiri ili kurahisisha usafiri na usafirishaji wa bidhaa na watu. Sasa utekelezaji wa maono hayo unahitaji serikali inayojali maendeleo ya wanajamii wa Tanzania, serikali iliyojipanga kisawasawa, serikali yenye maono ya mbele kwa nchi yetu. Ili serikali hiyo iendelee kuwepo, inabidi sasa Daftari la wapiga kura liko Tanga. Tujitokeze kwa wingi tukaandikishe kwenye daftari la kupigia kura ili ifikapo mwezi wa 10 kwenye kile kijambo chetu tukachukue, tuangalie, tuweke. CCM oye! Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, nawashukuru sana. Wakati tukisubiri mwandamo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukisubiri pia mfungo wa Kwaresma, niwatakie mfungo mwema. Na mwaka huu wote tunaingia karibu muda sawa, mfungo wa Ramadhani na mfungo wa Kwaresma. Tutaanza Ramadhani, Kwaresma inafuatia. Niwatakie wote mfungo mwema na Mwenyezi Mungu atukubalie funga zetu. Allahumma amin. Baada ya kusema hayo, asanteni sana kwa kunisikiliza, na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.